Simama usiku ile theluthi ya mwisho, saa 9 mpaka saa 10, hasa ikiwa saa 10 itakuwa vizuri sana. So ile ndio theluthi ya mwisho, na Nabii Daudi alayhi salam kila siku alikuwa akiamka saa 10 usiku. Ukisimama ule usiku, chukua udhu vizuri, elekea kibla, funga sala, Allahu akbar, soma suratul Fatiha, kisha soma qul ya ayyuhal kafirun, suratul kafirun, kisha rukuu, raka ya pili suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Hata tukienda Gamaka ndo tunaambiwaga tusome salatul haja sura mbili hizi. Kisha baada ya pale usiku ule toa salamu. Ukishatoa salamu, omba maombi haya mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana. Hii dua ndo alokuwa anaipenda sana Mtume. Kisha ukishaomba dua kama ile, sujudu tena kwa mara nyingine. Ukisha sujudu, muombe Mungu kwa lugha unaoitaka. Kwanza uko nje ya sala, alafu pale tia chumvi ya dua, jitahidi lishuke tone la chozi pale. Alafu kupata khushu, punguza taa au zima kabisa, kwa sababu usiku asilia yake ni peponi. Ndio maana mambo makubwa yote ni usiku. Hata safari ya Isra ilikuwa ni usiku, hata Lailatul Qadr ilikuwa nini? Ni usiku. Hata Nabii Allah Yakubu alikuwa anapenda kwenda sana usiku. Usiku una mambo makubwa sana. Usiku ni kichaka kilichotolewa peponi, Mwenyezi Mungu kakileta kwa ajili ya waja wema wajifiche. Ibada ya usiku hairudi hata siku moja. Ibada ya mchana hulinganishi na usiku kabisa. Na usiku kila siku Mungu anashuka, ila mchana anashuka Arafa peke yake. Kwa hiyo usiku una siri kubwa sana. Basi ukishasujudu pale usiku ule, baada ya pale unanyanyuka ukiwa umelewa machozi, toka nje ya nyumba yako, itizame mbingu ilipo, nyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa uonekane, omba dua, muombe Mungu, mwambie hivi: Allahumma inni ad'uka kama amartani, na kuomba kama ulivyoniamrisha, fastajib li kama wa'adtani, na wewe nijibu kama ulivyoniahidi, innaka la tukhliful mi'ad, huendi kinyume na promisi zako. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua isipokuwa waja wema peke yao, faman dha alladhi yarhamul mujrim, haya mimi mwenye madhambi ya kila sampuli, Mungu wangu ni nani? Umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumuombi Ibilisi kwa sababu ni adui yako wewe, Mola wa wanyonge na wadhaifu. Kisha baada ya pale anza kutaja moja baada ya jingine, udhu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba faqaminun an yustajaba lakum. Toka pale ukiwa na uhakika nimeshaitikiwa. Kisha asubuhi haipiti masaa 12 uloliomba kwa maslahi yako Allah atakupa. Hii ndo zawadi ambayo Mtume Muhammad alikuja nayo. Tunufaike na sala. Shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa ni sala.